Kwanza atakuwa ni ndugu Shabani Mgaya ambaye atakuwa anatokea Ambon Plantation Limited na zawadi yake itakuwa ni shilingi milioni 2. Wa pili, mjipange vizuri.
Wa kwanza mtaji.
Wa kwanza ndugu Shabani Mgaya, wa pili asimame ndugu Ramadhani John Muhunda, wa tatu Lyson Mwanjisi.
Hizo zawadi zao ziko hilo ni kundi gani?
Vyeti vyao
Eh?
wana vyeti,
Ziko wapi? Zawadi zao ziko wapi?
tunawapanga
Eh?
kwanza.
Ukishawaita inabidi wanaitwa, wanachukua zawadi wanaenda.
Vyeti vyao viko wapi? Vyeti vyao viko wapi?
Vyeti viko kule.
Sasa kwa nini haviji?
Wewe anza wa kwanza na wa pili wasogee. Vyeti vinakuja sasa.
Ndugu Shabani Mgaya,
Ndio ile kwanza. Huyu hapa. Mpe nani mwenyekiti. Aliyovaa suti karibu na Mheshimiwa Rais.
ndugu Ramadhani John kutokea Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari anapokea shilingi milioni 10.
Wa pili ni upi?
Asogee ndugu Lyson Mwanjisi kutokea Ofisi ya Bunge anapokea milioni 12.
Huyu hapa. Taratibu.
Ndugu Shabani hayupo.
Yupo. Taje tena.
Shabani hayupo.
Wa pili
Wa pili ni ndugu Ramadhan John Muhunda.
hayupo. Ndio yule. Haya, watatu,
Watatu ni CPA Lyson Mwanjisi kutoka Ofisi ya Bunge.
wanne,
Wanne ni ndugu Yasin Sereki Msuya kutoka Mbeya UWASA anapokea zawadi ya milioni 11.
Kwa nini
Watano ni ndugu Leonard Maduhu Subi anatokea hospitali ya Kibong'oto anapokea zawadi ya milioni 10. Wa sita ni ndugu Happy Thomas Kivuyo anatokea kampuni ya DP World anapokea zawadi ya shilingi milioni 10.
Subiri kidogo. Waheshimiwa viongozi, tumwache Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa TUCTA wakisimama, wengine tukae.
Wa saba ni ndugu Ahmad Mohamed Ibrahim akitokea shirika la viwango Tanzania TBC anapokea zawadi ya shilingi milioni 5. Anayefuata ni ndugu Malcolm Pelgerini Mtengule anatokea bodi ya mikopo na anapokea zawadi ya shilingi milioni 5. Anayefuata ni Injinia Juma Waziri kutoka Wizara ya Maji anapokea shilingi milioni 10.
Mchezo anasoma nani?
Zote nasoma mimi. Injinia hayupo. Anayefuata ni Halfan Juma Kirumbi anatokea TCRA anapokea zawadi ya shilingi milioni 10. Halfan. Anayefuata ni ndugu Elizabeth Jonas Cooper anatokea NOAT anapokea zawadi ya shilingi milioni 10. Anayefuata ni ndugu Rashid Abdullahi Rashid anatokea bodi ya kahawa anapokea zawadi ya shilingi milioni 2. Rashid.
Twende.
Anayefuata ni Melchior Endeka Maria anatokea Benki Kuu anapokea zawadi ya shilingi milioni 10.
Twende, twende, twende mwite mwingine.
Anayefuata ni ndugu Abius Zakaria anatokea TANESCO anapokea zawadi ya shilingi milioni 10.
Yupo. Ita mwingine.
Anayefuata ni ndugu Matilda Ansele Mnyalu anatokea PSSSF anapokea zawadi ya shilingi milioni 10.
Matilda. Matilda. Ita mwingine.
Anayefuata ni ndugu Stanford Nguvila anatokea kiwanda cha sukari anapokea zawadi ya shilingi milioni 2,700,000.
Anayefuata ndugu David Lawrence Msukuma anatokea TANROADS, anapokea zawadi ya shilingi milioni 5.
Huyu hayupo. Ngoja. Lawrence.
Ndugu Lawrence Msukuma. Anayefuata ni ndugu Michael Lucas Weruma anatokea Barrick Bulyanhulu, anapokea zawadi ya shilingi milioni 5.
Twende, twende.
Anayefuata ni ndugu Christopher Kusila anatokea TRC, anapokea zawadi ya shilingi milioni 3. Anayefuata ni ndugu Zadok Samson Ntole anatokea Tazara, anapokea zawadi ya shilingi milioni 2,800,000. Anayefuata ni ndugu Shamba Hamza Mlanga anatokea Swissport, anapokea zawadi ya shilingi milioni 5.
Twende, twende.
Anayefuata ni ndugu Maximilian Ilunda anatokea Tazama Pipeline, anapokea dola US dollars 2,300.
Hayupo.
Anayefuata ni ndugu George Msangia anatokea Alliance One Tobacco, anapokea zawadi ya shilingi milioni 4.
Hayupo, hayupo.
Anayefuata ni ndugu Pili Agustino Mbaga anatokea Chama cha Mapinduzi, anapokea zawadi ya shilingi milioni 5.
Twende, ita mwingine.
Anayefuata ni ndugu Neema Ezekia anatokea Chama cha Walimu, anapokea shilingi milioni 3.
Ita anafuata.
Anayefuata ni ndugu Jonas Madale anatokea Chama cha Walimu, anapokea milioni 3. Jonas Madale.
Hayupo.
Anayefuata ni Engineer Victor Hudson Safe anatokea Wakala wa Barabara Vijijini, anapokea milioni 10.
Mkuu.
Ni mtendaji mkuu wa TARURA.
Ita mwingine.
Anayefuata ni ndugu Isa Mustafa Musa, ni mwenyekiti wa kanda ya magharibi ya TASU, anapokea shilingi milioni 2,500,000.
Hayupo. Ita mwingine.
Isa Mustafa. Anayefuata ni ndugu Bakari Makilagi anatokea Mamlaka ya Maji Safi DAWASA, anapokea shilingi milioni 7.
Hayupo. Ita mwingine.
Anayefuata ni ndugu Yuda Tadei Oliver Kwai anatokea Wizara ya Katiba na Sheria, anapokea milioni 12.
Unaweza ukatolea kule kule, natolea kule kule.
Na anayefuata ni ndugu Amina Jumbo anatokea Wizara ya Ardhi, anapokea milioni 5.
Huyo yupo. Haya, huyo hapa. Ita mwingine.
Anayefuata ni ndugu Meseka Kadala anatokea WCF, anapokea shilingi milioni 4. Anayefuata ni ndugu Gabriel Mwita anatokea TCDC, anapokea shilingi milioni 5.
Sawa. Haya.
Anayefuata ni ndugu Samson Daniel Mazengo anatokea TCAA, anapokea shilingi milioni 7.
Tuendelee, tuendelee.
Anayefuata ni ndugu Charles Shisa ni kutokea Ofisi ya Rais, anapokea shilingi milioni 9. Na anayefuata ni ndugu Eliuta Kiwele anatokea Ofisi ya Waziri Mkuu na anapokea shilingi milioni 3. Naomba majina ya wanamichezo.
Majina ya wanamichezo. Wewe una.
Mazengo mbona alishasoma mbele? Huyu ni ndugu Samson Mazengo, ulikuwa wapi? Anayefuata kwa sasa ni Eliuta Kiwele anayetokea Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, hawa waliokuwa wakitajwa mbele yako
Listi yako iko wapi?
Hayupo. Mheshimiwa Rais, waliokuwa wakipita mbele yako kwa muda mfupi uliopita walikuwa ni wafanyakazi hodari kwa mwaka huu, wakiwakilisha wengine wengi ambao muda haukuturuhusu kuweza kuwataja wote. Na sasa tunakwenda kuwawakilisha wanamichezo Walioibuka kidedea katika michezo ya kusherehesha Mei Mosi mwaka huu.
Unajua la kuanzia eh?
Si hapo.
Nimewapanga hivi.
Sawa.
Nafikiri inaanzia hapo riadha.
Tutaanza na mshindi wa riadha kwa Mei Mosi upande wa wanawake alitokea Wizara ya Mambo ya Ndani. Anayefuata upande wa riadha wanaume anatokea pia Wizara ya Mambo ya Ndani. Mchezo wa baiskeli wanawake anatokea Wizara ya Uchukuzi. Mchezo wa baiskeli kwa ujumla upande wa wanaume anatokea Wizara ya Mambo ya Ndani. Mchezo wa karata wanawake ni Mahakama ya Tanzania, ndugu Malkia Masamalo Nondo. Mchezo wa karata wanaume ni ndugu Yusuf Ibrahim Nsomoke anatokea Wizara ya Ujenzi. Mchezo wa bao wanawake atakuwa ni ndugu yetu Ofarasia Samson Muhoha anatokea Taasisi ya Saratani Ocean Road.
Twende, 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 twende.
Bao.
Usogelee maiki.
Mchezo wa bao wanaume atakuwa ni ndugu Ahmed Abdul Karim Makele anatokea Wizara ya Mambo ya Ndani. Upande wa mchezo wa darts wanawake ni Rehema Abdallah Halfani anatokea Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu.
Tuendelee.
Mchezo wa drafti wanawake ni Pulkeria Maimu. Drafti wanawake Pulkeria Maimu kutoka Tume ya Utumishi wa Walimu. Drafti wanaume ni Salum Simba kutoka
Subiri kwanza, subiri kwanza. Punguza spidi kidogo. Hebu rudia.
Mchezo wa dasti.
Darts alikuwa ni Rehema Abdallah Halfani kutoka Viuatilifu. Hayupo.
Anayefuata,
Nenda.
aliyefuata
Hayupo. Darts wote hawapo.
Nenda kachukua ile kombe. Nenda kachukua ile kombe.
Kwa inayofuata ilikuwa ni draft.
nani?
Draft ambayo ni Pulkeria Maimu kutoka Tume ya Utumishi wa Walimu.
Hiyo draft.
Subiri.
Anayefuata tena bosi.
Anayefuata upande wa wanaume ni Salum Simba kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Iko wapi? Umeiona?
Mchezo wa draft ndio haipo. Draft haipo.
Si ndio hiyo?
Amna. Mchezo wa kuvuta kamba wanawake unatokea Wizara ya Uchukuzi. Kuvuta kamba wanawake, washindi wetu walikuwa ni Wizara ya Uchukuzi. Na upande wa wanaume kuvuta kamba, washindi wetu pia walikuwa ni Wizara ya Uchukuzi.
Imeandikwa kamba wanaume.
Volleyball kwa wanawake walitoka Wizara ya Mambo ya Ndani.
Mambo ya ndani hawapo.
Volleyball
Mambo ya ndani.
Mambo ya Ndani, volleyball.
volleyball ya
Anayefuata bosi.
Volleyball wanaume wanatokea pia Wizara ya Mambo ya Ndani.
Volleyball wanawake.
Nenda anayefuata. Mambo ya ndani.
Volleyball wanaume pia Mambo ya Ndani.
Ya nini?
Inayofuata
Netball imetokea Ofisi ya Rais Ikulu.
Netball.
Netball.
Ofisi ya Rais Ikulu. Tena.
Jamani, wamewakilisha vizuri eh? Alafu football wametokea Wizara ya Fedha.
Soma, ukisikia jina unasoma.
Mshindi wa jumla kwenye Mei Mosi wa taasisi
Kabla mshindi wa jumla iko basketball.
Basketball, bado basketball.
Nimeandika hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani.
Okay. Kuna basketball, mshindi alikuwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Mshindi wa jumla katika michezo yetu Mei Mosi 2025 ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Rais, hao ndio waliotuwakilisha katika michezo yetu kusherehesha wiki nzima hii na kufanya hamasa kubwa kwa maandalizi.